Huu ni mwaka 2024 na tayari tumeanza maandalizi ya moja kwa moja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini je, tunafahamu kwa kina ushiriki wa makundi maalum katika chaguzi hizi? Na tunaenda leo kuzungumzia ushiriki wa watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini pia bila kusahau kuwa 2025 tunaenda kwenye uchaguzi mkuu hapa nchini. Tunaye mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope, Micheal Salali. Michael, habari?
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Ni njema sana.
Naona mnaendelea vizuri, hongereni.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Ndio,
Tunafahamu ni kwa namna gani makundi mbalimbali ya watu yanavyotakiwa kushirikishwa kwenye chaguzi zetu.
ndio, ndio,
Tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
ndio.
Tuzungumzie kuhusu ushiriki wa walemavu, kundi hili la walemavu. Ikiwa tayari tumeweza kuona kwamba si kundi ambalo limeachwa nyuma. Tunao viongozi ambao wapo serikalini, tunao wabunge wako bungeni na wanatekeleza vizuri sana sera za nchi yetu. Unadhani kwa kiasi gani ambacho kundi hili linatakiwa kushirikishwa kwenye chaguzi?
Nakushukuru sana. Ni kweli kama tunafahamu kwamba kundi la watu wenye ulemavu ni miongoni mwa makundi ambayo yako kwenye jamii zetu na yanahitaji kushiriki kikamilifu katika michakato mbalimbali ya kijamii, na kumekuwa na historia ya watu wenye ulemavu huko nyuma kuonekana kama ni kundi ambalo ni kundi huruma, linapaswa kuonewa huruma, lakini katika miaka ya hivi karibuni tumeona jamii imeanza kubadili mtazamo kuhusu watu wenye ulemavu, japo changamoto zipo na tunaendelea kukabiliana nazo, lakini kwa ujumla wake ni kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa muda mrefu tukitamani kuona maendeleo, maboresho katika baadhi ya maeneo ili kuweza kuvutia ushiriki wetu katika michakato hii ya kiuchaguzi, mathalan ni miundombinu na mitazamo, kuvunja ile mitazamo hasi kwenye jamii ili sasa tuweze kusaidia kundi hili la watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu.
Yeah.
Kwa kweli
Hapo hapo kwenye miundombinu. Bado kuna uhitaji mkubwa wa miundombinu kwa walemavu katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Yes, kwa sababu yako makundi, tunapozungumzia makundi ya watu wenye ulemavu, yako makundi mengi ndani ya kundi la watu wenye ulemavu. Kuna wasioona, kuna viziwi, kuna watu wenye ualbino. Sasa tuzungumzie tu mathalani ndugu zetu watu viziwi. Hao ndugu zetu viziwi wanahitaji kushiriki kikamilifu katika chaguzi kwa maana ya kupiga kura na kugombea, lakini au pia kusikiliza sera za wagombea ili na wao waweze kufanya maamuzi.
Ndio.
Lakini tumekuwa tukiona chaguzi nyingi zinazojitokeza ni kwamba hakuna miundombinu rafiki, maandalizi ya kusaidia hao ndugu zetu viziwi waweze na wao kujua huyu mgombea ana sera gani.
Yes.
Ndugu zetu viziwi wanatumia lugha ya alama.
Ndio.
Sasa je, vyama vya siasa vinaweka wakalimani wa lugha ya alama kwenye maeneo ya kiuchaguzi, kwenye kampeni ili kuwafanya ndugu zetu viziwi waweze kujua huyu mgombea anauza sera hizi na wao waweze kufanya maamuzi. Lakini kwenye vituo vyetu vya kupigia kura, hawa mawakala, wasimamizi wa uchaguzi wanajua lugha ya alama ili kiziwi anapokuja pale aweze kuelekezwa kwamba hii ni fomu unatakiwa kujaza hivi, unatakiwa kufanya hivi. Kwa hiyo tumekuwa na kuhakikisha tunatoa maoni yetu na mapendekezo yetu kuona kwamba tunachukua jukumu la pamoja la msingi la kuhakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu watu wenye ulemavu kuweza kuwa na miundombinu rafiki ambayo itatuwezesha kushiriki kwenye uchaguzi.
Sawa, Salali, wakati umeanza awali hapa umetuambia ya kwamba miaka ya nyuma ilikuwa ushiriki wenu ulikuwa ni mdogo sana, lakini kwa sasa mnaona ushirikishwaji umekuwepo.
Ndio. Ndio.
Pengine unaweza kututajia tu baadhi ya maeneo ambayo mmekuwa mkishirikishwa na mnakubali kweli mmeshirikishwa?
Miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana hata kupata nafasi ya kutoa maoni. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini katika miaka ya karibuni tumeona kwamba watu wenye ulemavu wana Pata nafasi hata ya kutoa maoni na kueleza kwamba sisi jamani tunataka tufanyiwe maboresho hapa hapa na hapa. Kwa ile sauti ya watu wenye ulemavu imekuwa kubwa kwa kiasi cha kwamba sasa watu wameanza kuwa na kuelewa. Mathalan, nitakutolea mfano uchaguzi uliopita mwaka 2020 sisi tulitoa mapendekezo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa baadhi ya vitu viweze kuboreshwa.
Ndio.
Tunashukuru kufanyiwa kazi vyote, lakini kuna vitu vilifanyiwa kazi. Uchaguzi ule watu wenye ulemavu wa viungo waliwekewa mazingira ya kuweza kupiga kura. Kwa ni hatua hizo, ni hatua hizo. Kwa maana yake ni kwamba tunahitaji kuendelea na msukumo zaidi ili kuendelea kuvunja vile vikwazo ambavyo vinamfanya mtu mwenye ulemavu ashindwe kushiriki
Hapo kwenye mambo ambayo mliyafikisha kwenye tume ya uchaguzi na sasa ni rasmi kuwa ni tume huru ya uchaguzi.
ya uchaguzi. Ndio.
Ni mambo gani ambayo yalisalia ambayo bado mnahitaji kurekebishiwa ili iwe rahisi zaidi ninyi kushiriki?
Jambo la kwanza ambalo tumekuwa tukilisisitiza mara zote ni kwamba tunahitaji wakalimani wa lugha ya alama wawekwe kwenye vituo vya uchaguzi.
Nice.
Jambo la pili tumekuwa tukisisitiza kwamba tunahitaji wagombea wanaokwenda kugombea watembee na wakalimani wa lugha ya alama ili kiziwi aweze kujua kwamba huyu mgombea amezungumza hichi, huyu mgombea amemwaga sera hizi.
Sawa.
Lakini jambo la tatu ambalo tumekuwa tukisisitiza, ndugu zetu wasioona wao wanatumia maandishi ya nukta nundu. Tuweke mazingira ambayo yatawafanya hawa ndugu zetu waweze kujua kabisa kwamba huyu ni mgombea, mimi ndo nataka kumpigia. Kwa sababu lazima tuweke mazingira, kwa sababu wao wanatumia maandishi ya nukta nundu. Zile karatasi za kupigia kura lazima zitengenezwe kwa maandishi ya nukta nundu ili tuweze kuwafanya hawa ndugu zetu wasioona waweze kuwa na access ya kupiga kura.
Ndio.
Kwa mambo kama hayo tumekuwa tukiyasisitiza.
Nice.
Mambo mengine ni kwamba tumekuwa tukisisitiza hizi karatasi. Kwa mfano mimi nina ualbino lakini na low vision.
Yeah.
Ukiweka karatasi kwa maandishi madogo mimi siwezi kuona.
Madogo.
Kwa tumekuwa tukisisitiza kwamba tuchukue jukumu la msingi la kufanya maboresho ili tuweze kutengeneza ile inclusive society, jamii jumuishi, kwamba sisi hatujaachwa nyuma na watu wengine pia wamepewa nafasi.
Kwa uchache, hebu tuwazungumzie viongozi ambao wako na changamoto hizi za ulemavu lakini wanafanya vizuri sana.
Na mwaka huu ndio
Balozi Abdallah Possi, Mheshimiwa Waziri Ummy Nderiananga, kuna
Ikupa.
yes. Mpata kuzungumzia umakini wao na utendaji wao wa kazi kuonyesha kwamba kundi hili ni miongoni mwa makundi maalum na ni muhimu sana katika utendaji kazi wa serikali yetu.
Nipongeze, tumepata uwakilishi kwenye bunge na kwenye sehemu zingine ambazo umeweza kusaidia kuendelea kuonyesha sauti ya watu wenye ulemavu. Na mimi nitumie fursa hii kwa kweli kupongeza kwa jitihada za hao wabunge na viongozi wenye ulemavu ambao wamepewa dhamana. Wako wengi, kuna madiwani ambao wameaminiwa, kuna manaibu katibu wakuu ambao wamepewa nafasi, wanazitumia nafasi zao pia kama daraja muhimu la kuwasaidia watu wenye ulemavu wengine kuonekana na kuonyesha kwamba wanaweza.
Ndio.
Lakini sasa pia tunahitaji kuwa na sauti nyingi zaidi kwenye vyombo vya maamuzi ili tuwe wengi zaidi, ili ajenda yetu iwe kubwa zaidi. Hawa waliopo imekuwa ni mwanzo mzuri. Sasa tutengeneze wakina Possi wengine wengi, tutengeneze wakina Ikupa wengine wengi, tutengeneze
kinanisha.
wakina Keisha wengine wengi, ili sasa tunapokuja kuzungumzia ajenda za watu wenye ulemavu ziwe ni ajenda imara na zina nguvu zaidi.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi ndugu wanawake, umeona ajenda yao inakuwa kubwa ikizungumzwa inakuwa ina nguvu. Kwa na sisi tunatamani siku moja kuona ajenda yetu inakuwa na nguvu. Tutafanikiwaje hilo? Lazima tuingize watu wenye ulemavu wengi kwenye vyombo vya maamuzi ili sauti zao ziweze kuwa na nguvu.
Tuambie kuhusu utayari wenu.
Sisi tuko tayari.
Pengine kuna hofu ambazo labda zipo bado ndani yenu kwamba mimi niko hivi, nitawezaje kusimama kwenye nafasi hii? Lakini tuambie utayari wenu upoje?
Watu wenye ulemavu kwa sasa wamehamasika, wako tayari. Mimi mwenyewe niliwahi kutupa karata wako tayari. Kwa hiyo cha msingi ni kuweka mazingira rafiki tu, lakini kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana watu wenye ulemavu wamehamasika na wako tayari kujitokeza, Miundombinu rafiki, wanaweza kujitokeza na tunaweza kupata viongozi wengi wenye ulemavu. Changamoto haziwezi kukosekana.
Yes.
Kuna baadhi ya watu wenye ulemavu wao pia wanajinyanyapaa, wanajiona kwamba sisi hatuwezi. Sasa sisi hao tunahangaika kubadilisha hiyo mitazamo, kwa sababu huko nyuma pia tulishajengewa huo mtazamo, lakini hawa wengi ambao tayari wameshahamasika, kwa tuna kazi sasa ya kuhakikisha tunaboresha mifumo na kutengeneza misingi ili waweze kuingia kikamilifu.
Naam, mkurugenzi, ni mwaka 2024 huu
Nice.
Ndio.
tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tuna uchaguzi mkuu. Kwa hayo ambayo mnayahitaji, kuna matarajio ya kufanyiwa kazi kwa kuanza na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Ndio. Tunaamini bado hatujachelewa, na tunaamini bado hatujachelewa kwa sababu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa nadhani mwezi wa 10. Kwa bado hatujachelewa. Na cha msingi tu ni kwamba tunatakiwa kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha kwamba tunafanya maboresho ya miundombinu ili tutakapofika wakati huo sasa tuzungumze katika lugha moja ya usawa. Na mimi naamini bado tunao muda, wasimamizi wa uchaguzi kwa maana mamlaka husika, tunao muda au muda upo bado wa kuweza kufanya maboresho. Na ndio maana sisi kama wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu tumeanza kutoa mapendekezo yetu mapema ili tutakapofika kwenye huo wakati tuone ushiriki wa pamoja katika uchaguzi wa serikali za mitaa na hatimaye uchaguzi mkuu. Na mimi kiu yangu ni kuona kwamba watu wenye ulemavu wengi wanajitokeza kushiriki, si kupiga kura peke yake, na wao kwenda kugombea kwenye hizo nafasi ili tuweze kupata watu wengi zaidi. Tutakwendaje? Ni tukiboreshwa mazingira rafiki kwetu, basi tunaweza kujisikia wote tuko sawa na uweza wote kushiriki kwa pamoja.
Kupitia umoja ni njia ambayo itawawezesha kufika kule ambako mnakuhitaji.
Sasa.
Exactly.
Ni kwa namna gani sasa kupitia umoja wenu kwa jamii yenu hii mnakutana ili yule ambaye leo anatazama Alasiri Lounge na ana hali ambazo ninyi mnapitia aweze kujua namna ya kuwafikia?
Kwanza kabisa sisi kama Foundation for Disabilities tuko nchi nzima, tunafanya kazi nchi nzima. Kwa hiyo tumeimarisha mfumo wa taarifa na mfumo wa tunao viongozi wetu kwenye mikoa huko. Kazi yao moja wao ni kuhakikisha kwamba tunawakutanisha watu wenye ulemavu na tunazungumza nao, tunawaeleza kwamba uchaguzi umekaribia, na sisi tunatamani kushiriki, tunashirikije, tunapeana mbinu za ushiriki na kusaidiana kutatua zile changamoto ambazo tunadhani zinaweza kuwa ni vikwazo vya watu wenye ulemavu kushiriki. Hilo la kwanza. Lakini la pili sasa tunafanya kazi ya kuhamasisha na kuelimisha jamii. Na mimi nitumie pia fursa hii kwa sababu sisi kazi yetu kama taasisi hizi ni kuunganisha haya makundi na jamii. Kwa nitumie fursa hii kuomba pia vyama vya siasa viweke mazingira rafiki ya watu wenye ulemavu kushiriki. Kwa sababu vyama vikiweka mazingira rafiki kushiriki, vyama vikawaamini watu wenye ulemavu, jamii itawapokea watu wenye ulemavu na kuwapa nafasi.
Nice, tunakushukuru sana.
Uligombea? Natamani kujua aligombea katika kata gani na nafasi gani hasa?
Mimi niligombea udiwani mwaka 2020 kwenye kata moja pale Dodoma inaitwa Nzuguni.
Okay.
Lakini wajumbe kula sikutosha.
Kura zikutosha.
Wajumbe tunawajua. Kwa kweli, tunawatakia kila la heri. Hakika ni miongoni mwa makundi muhimu sana hapa nchini, na mimi kama mimi huwa nafurahia utekelezaji wa sera na majukumu ya serikali pale ambapo anakuwa ni mlemavu amepewa nafasi.
Yeah. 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 Na tunafanya vizuri.
Naam.
Tunafanya vizuri sana.
Hongereni.
Hatujapinga.
Tunafanya vizuri.
Tunakutakia kila la heri. Sasa utoke kwenye udiwani.
Nashukuru sana. Tutakutana huko na mimi niwaambie tu wajiandae. Ila sijajua chama gani nitaenda.
Sawa sawa. Tulikuwa na Micheal Salali, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope, na tumezungumzia hapa ushiriki wa watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni miongoni mwa makundi muhimu na ni vyema sana kuwapa nafasi kwa namna zote mbili, kuchaguliwa lakini pia kumchagua yule ambaye wao wanamhitaji.